Wengine. Watu wa Mungu, silaha yako kuu ni akili yako. Ifundishe akili yako kuona fursa na wala sio vikwazo. Mawazo yetu yanaunda ukweli wetu. Kwa hiyo, unapofundisha akili yako kuona vikwazo kama fursa, tunabadili mitazamo yetu. Na matatizo sio mwisho tena, kwa kuwa utakapoiambia akili yako hayo matatizo ni changamoto, kwa kila matatizo yatapokuwa yanakuja kwako, wewe utakuwa unaona ni fursa na wala sio vikwazo. Mtu wa Mungu, kuna hatua mbalimbali unaweza ukafanya kujizoesha ili kuweza kuona changamoto kama nini, kama fursa katika maisha yako. Unatakiwa utafute masomo katika hali ngumu unaopitia. Ukiona kuna hali ngumu yoyote unaopitia, hebu tafuta cha kujifunza katika magumu hayo. Na pia jizoeshe kushukuru. Kila jambo linapokuja kwako, hebu shukuru. Uliomba kazi lakini kuitwa hata kwenye interview au kuwa hata longlisted, hebu wewe mshukuru Mungu. Yaani baada ya muda, tabia hii itakupelekea kuona ni jinsi gani ambavyo kila kitu kinatokea katika maisha haya kwa sababu. Kwa hiyo, ifundishe akili yako kuona fursa na wala sio matatizo. Mtu wa Mungu. Kwa hiyo, utakapoendelea kutafuta kujifunza kutokana na hizo changamoto zako, utakapokuwa unashukuru kutokana na hayo unapitia, mafanikio ndipo yatakapokuwa yanakuja kwako. Utakuwa unaona ni jinsi gani taswira za mafanikio zinakuja. Utajua kutokana na hili, hebu nifanye hivi. Kwa mfano, uliandika barua ya kuomba kazi sehemu fulani, lakini haukuitwa hata kwenye interview. Kwa hiyo changamoto ichukue kama ni fursa kwako. Jiulize, labda je, hii CV yangu niliyoandika nimeandika vibaya? Nenda kwenye mitandao, kuna watu mbalimbali wanafundisha namna mzuri sana za kufundisha, za kuandika hizo CV. Unaweza ukajiuliza, je, au barua yangu ya kuomba kazi niliandika vibaya? Kwa unaweza ukapata fursa pale kutokana na wewe kutokuitwa kwako katika hiyo interview. Mtu wa Mungu, ifundishe akili yako, ifundishe kuona fursa na wala sio vikwazo. Kwa silaha yako kuu iwe ni nini? Ni akili yako. Mtu wa Mungu, unafanya biashara sehemu fulani, lakini unaona upate wateja, unaona auze sana. Hebu jiulize, chukua hiyo changamoto ya kutokupata wateja kama ni fursa. Je, ninachokiuza katika mtaa huu akipendwi? Au je, style ninayouza haifai? Au kama unafunga kwenye vifungashio, jiulize, je, au vifungashio unavyotumia sio vizuri? Utakapofanya hivyo, ndipo ambapo utapata fursa mpya ya kujua ufanye nini katika hiyo biashara yako ili uweze kuvutia wateja wengi. Kwa hiyo mtu wa Mungu, akili yako iwe silaha yako kuu na ifundishe kuona fursa na wala sio vikwazo. Unawezekana labda una mpenzi, ulitegemea atakuja kukuoa lakini amekuacha. Hebu jiulize, je, ni kipi ambacho kilichomfanya huyu aweze kuniacha? Kwa ichukue hiyo changamoto kama fursa ya kuweza kujirekebisha, ya kuweza kuona ni jinsi gani ufanye pale baadaye utakapopata mpenzi mwingine. Mtu wa Mungu, akili yako iwe silaha yako kuu sana. Ifundishe kuona fursa na wala sio vikwazo. Kuna wengine atakapoona hawezi kuuza sana katika biashara yake, atafikiria kufunga na kuachana na hiyo biashara. Hapana, mtu wa Mungu, hebu jifunze, jiulize ufanye nini. Kuna wengine atakapoona kazini apandishwe cheo au kazini hana marafiki au sehemu yote anayofanya kitu akiendi vizuri, anajihuzunisha, anaona kuwa yeye ndio wa kushindwa, anaona yeye sio wa kufanikiwa. Kwa mtu wa Mungu, utakapofanya hivyo itakuwa shida. Kwa ifundisha akili yako kuona fursa, isione vikwazo. Utakapokuwa na tabia hii, yani fursa utaziona ni nyingi sana katika hii dunia ambazo zitafanya wewe kukuingizia kipato. Mtu wa Mungu, silaha yako kuu ni akili yako. Ifundishe kuona fursa na wala sio vikwazo. Asanteni.